Kumbe watu hawajitawali, wanatawaliwa na roho. Kuna roho lazima ikutawale. Wewe utanielewa vizuri. Matendo ya Mitume sura ya 2, fungueni wote hapo.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Unasikia? Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, mavuno hiyo,
walikuwako wote mahali pamoja.
Wakawa watu wote wako wapi? Mahali pamoja. Hawa wanafunzi wa Yesu hawa aliyowaacha baada ya kufufuka na kupaa. Halafu
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndio.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia katika kila mmoja wao.
Ndio.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine,
Unasikia? Halafu kwa namna gani?
Kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Kama Rudia tena hapo, kama nani?
Kama Roho wa Mtakatifu alivyowajalia kutamka.
Unasikia habari hiyo? Yaani sio walikuwa wanasema wao. Walikuwa wanasemeshwa. Walitamka lugha kama vile Roho wa Mungu alivyotaka watamke. Sio walivyotaka wao, kama nataka ninene Kiyunani. Alisikia anaongea Kiyunani, Kigiriki ndio Kiyunani, lakini akiwa akijui Kigiriki. Akaongea Kiarabu akiwa akijui Kiarabu. Anashangaa, anawaambia ahlan wa sahlan. Huyu jamaa mbona sio Mwarabu? Huyu mbona ni mtu aina gani huyu jamani? Mbona anazungumza ambayo sio lugha yake? Kumbe basi huyu hasem ni nini hiki? Kwa hiyo watu wakashangaa, wanawafuata kuwashangaa. Kuna mambo ambayo sio mtu anazungumza yeye, ananeneshwa na Roho. Ndio maana hata uwe mhubiri, uwe mshuhudiaji, uwe mcha Mungu mzuri, lazima Roho ya Mungu ije wapi? Ndio utafanya hayo. Kinyume na hapo hufanyi hata moja. Matendo 1:8, fungue hiyo, soma hapo. Hapo ulipo, rudi ni 1:8. Anasemaje?
Lakini mtapokea nguvu.
Unasikia? Lakini mtapokea nini?
Nguvu.
Nguvu.
Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Process. Akisha kuajilia juu yenu wapi? Roho Mtakatifu. Itakuwaje?
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu.
Unaona? Nanyi mtakuwa, baada akija Roho Mtakatifu juu yenu, mtapokea nguvu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia wapi? Yerusalemu. Angalia, naomba uone process hiyo inavyoenda. Nanyi mtapokea, au lakini mtapokea Roho Mtakatifu, au mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa, hii ni kazi, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu. Kumbe hamwezi kuwa mashahidi wa Yesu tu kama hajaja nani. Kwa hiyo hauendi wewe, wewe unapelekwa. Sema amina kama unaelewa. Wewe unapelekwa, sio unasema naenda, unapelekwa na Roho wa Mungu.